By names, I'm called Vincent Oduong. I'm a family member to the deceased. In fact, the deceased is a sister-in-law. We got the news later in November, and it was very disturbing, as we addressed earlier on with the media. And it has been a very traumatizing time because it was only remaining 7 days for Judith since her death to be 4 months since she died. So it has been very traumatizing. Judith, this was her second time going to overseas. The first time she went, she was at Lebanon. So this was the second trip she was going, and the recruitment agencies took her to Saudi Arabia. Though she did not like it, but now she had no otherwise because she was looking for a greener pasture so that she can keep on the family and take care of other siblings, because even the mother is ailing at home. So she was the one responsible for looking after her mother and even her siblings. So we got the news in a very disturbing way. That's why this thing has really traumatized the family, because we just got it through a friend, a colleague who was in Saudi Arabia, and she sent us a message through a WhatsApp, and it was a very disturbing message because we saw her in a bathroom. She had just fell down, and we were just being told that she died that way. So even today, we really wanted to go to see the medical reports at the Nairobi, where we got the from the cargo, where we got the body. And even from the medical reports, the report is really not clear, because we were thinking that probably they can tell us the cause of the death. But through the medical report, we couldn't really see the exact cause of the death, because later on we were being told that it was a natural death. But we were expecting that we can see the natural death statement from the report, but it was not there. So still, there are a lot of questions that cannot be answered. But the most important thing that we are looking into, how the body of Judith can come back home so that we can bury her. Because the moment you have buried the bodies now, you can be satisfied that now, at long last, Judith has rested. But it has been so much heavy on us. In fact, it has really costed us. It has really costed the family, both financially and everything. It has really traumatized us so much. So what really we really urge, especially the government, you guys, the Fourth Estate, you can really advise the government, because Judith was in a city called Dammam. And Saudi Arabia is so huge. And in Saudi Arabia, it's like East African countries, Uganda, Tanzania, and Kenya. And you find there's only one lead attaché that is covering the whole of those states. So that's why some of these delays came forth, because one attaché cannot go around all these countries within a certain time frame. So with that, at least if you guys can push the government so that they can add more personnel, especially in our embassy in Riyadh, it can really speed up these processes so long, because 4 months is just too much. So again, we were being encouraged that the body is well embalmed, but what we have seen is totally different. The body is totally in a mess. In fact, we can't really explain. So if you guys can push, especially the ministry and everything, the body is totally decomposed. And we were being encouraged, we were being told that the body is well kept. So what I can say is that Judith has left her siblings. He has left the mother. The mother is ailing. The mother is coming just a day after tomorrow. The mother is coming here. The mother is ailing. Since the death of her daughter, her mind and memory totally waxed up. So we are calling upon the well-wishers, the well-wishers, the friends, so that they can come up and help us financially, because we are expecting to the body to be buried on 18th. On 17th, the body will leave from this place to where the body will be buried. Then on 18th, the body will be laid off. But between now up to that, there are a lot of other resources that we are really looking into as a family, because as you know, there are a lot of expectations, especially back at home.
And there are a lot of other things that we really need. In fact, we are really discussing with the recruiting agency, and they said that I think they'll see what they can do as from tomorrow. We'll engage them further. Immediately we got this information. We didn't get the information through the recruitment agency. We got it through a colleague of Judy who was at Saudi Arabia, through a WhatsApp. So after that, we started tracing the recruitment agency, but we couldn't get them on phone. And that's why at least we had to get into the media and the Tuko news. I think after that is when now they realized that now this thing is getting overboard. Now they started cooperating. In fact, what I can say that the recruitment agency of Judy, it is called Muyo Planners. Muyo Planners, through the director, Anthony Kamau. In fact, he has been cooperative. That's what I can say. Anthony has really helped us. In fact, getting the hearse from here to Nairobi and back, it is the data agency that has really helped us, even paying the mortuary bill.
George Otieno Odhiambo. Judith ni mke wangu. Tumeishi naye hizo miaka tumeishi karibu almost 26 years. Ndio hii maisha ni ngumu. Lazima pia mtu aende atafu. Yeye alitoka hapa kwenda kutafutia watoto wake. Ndio kwa bahati mbaya kifo ikampata huko. Sasa hata siku ya kwanza kifo yake ilitustua sana. Hata ikabidi nitafute hao mabest wangu wa media ndio wako post hii issue yenye inaendelea mpaka saizi, na hata ilitusaidia sana. Ndio kila kitu ilienea kila mahali. Sasa mimi sina mengi ya kusema, kitu naomba tu mabest na marafiki, mwili imefika, hatuna cha kusema. Ile tuungane, tushikane mkono, tuone vile mwili tutafikisha nyumbani. Ni hayo tu.
Mi naitwa John Mesha Kombok na Judith ananifuata wa nyuma. Hii safari ya Judith imekuwa ndefu, lakini leo hii nashukuru Mungu tumeweza kumregesha Kenya. Lakini Kenya nimeona that is not fair. Hiyo si fair kwa kuwaambia watu kwa kuweka mwili ya marehemu that long, alafu Kenya wanatuletea wote Kenya tu kutarajia. Unaona? Mi my complaint ni hiyo tu, kwa sababu Judy since aende Saudia amekuwa akicomplain about amekuwa mistreated. Na leo wakati tumeenda kumchukua kumpokea mwili yake kwa airport, nilikuwa nauliza maswali lakini wanatuambia kwa airport hamwezi angalia mwili. Na nauliza kama hii mwili si ya Judith, what can we do? Wanasema hiyo ni ya Judith. Na nimekuja hapa nimeshangaa na promises zenye watu wanaambiwa wenye wenzao wameenda Saudi Arabia ati mwili ziko wamehifadhi vizuri, lakini si hivyo. Hiyo inaniuma sana kwa kuona mwili ya dadangu ikiwa hivyo. Kwa tumeigojea kwa muda mrefu, lakini leo Kenya wanatupatia si matarajio yetu kama familia. Tunidhania ndio imekaa, lakini watuletea at least mwili tunaweza iona. Judy, my sister, was a beautiful woman. Hakuwa hivyo. I'm so disappointed. Hata sijui ni nini. Mi kwa moyo wangu kwa kweli I have never seen such a thing in my life. It's just like a movie. Mimi nimefuatilia mambo ya Judith since her death. Nimefuatilia, nimeenda Nairobi, nimeenda mpaka kwa embassy. Tukifuatilia, tukiambiwa tugojee that long. Leo nimeona mwili yenye hata sikutarajia nitaona mwili ya Judy. Mwili ya Judy imenishangaisha. She's my sister. Hata kama hako hivyo, but still nampenda, she's my sister. Tutamzika. Lakini that is not fair. Wapatie watu mwili, watu wazike, waache kuweka mwili za Wakenya huko Saudi Arabia zinaoza. Mwili zinaoza, hata mkiletwa kama familia mnashindwa mtafanya aje? Baada mfurahie mmepata mwili mtaizika, ndio ni kifo. Lakini njia yenye tumeipata mimi haijanipendeza. Hii sijui inaitwa nini, embalming, sijui nini hiyo, watu wanatudanganya tu wamekausha, na si, there is nothing like that. It's all nini, ni hiyo yote ni PR na kudanganya watu. Because I did not expect for that long, that patient, na neema ya Mungu yenye amefanya siku ya leo tukapata mwili itakuwa hivyo. Lakini kwa yote nashukuru Mungu tumempata, tutamzika. I have nothing, I have no much to say, ni hiyo tu.
Ya mwili kuingia Kenya na Nakuru. Asante kwa sababu ya serikali ya Kenya na wengine wote jamii ambao wameshughulika. Naomba Mungu kawabariki katika jina la Yesu, mkono wako kuwe juu ya maisha yao. Pia nakushukuru kwa sababu ya jamii, wakati kama unawaombea ya kwamba Bwana utazidi kuwafariji na kutufariji. Fariji jamii Mungu wetu wakati kama huu. Naomba kwamba tu hawatahuzunika hata kupita kiasi, uwape na amani na uwasaidie katika jina la Yesu. Mwili tunapoingisha katika mocha, utatusaidia. Fedha zinazohitajika Bwana zitapatikana kwa njia ya rahisi. Ujitukuze na uzidi kutukuza jina lako na kuonyesha Mungu mwenye nguvu. Pokea sifa na utukufu, maana wewe ni mwema na ni mwaminifu. Naomba katika jina la Yesu, imefika Kenya, naomba kwamba hii hawatasumbuka kimawazo, hawatasumbuka kimoyo, hawatatembelewa na roho za waliokufa, wala kwa ndoto zao, kwa mawazo na kwa maisha yao. Wape amani, wape amani Mungu wetu, na tusaidie kukubali kumwachilia. Pokea sifa na utukufu kwa jina la Yesu Kristo tumeomba tukiamini. Mungu abariki sana.